The Bible tells a lot about children, but most importantly, if we won't be converted to be like children, we'll not inherit the kingdom of God. For the past 5 days, children around Mago in Makete district have been enjoying themselves with Eden Valley's missionary students. The Lord opened the way for us to work with children from village alone, mainly children from very vulnerable families or orphaned children. It was so wonderful hearing children saying this during these 5 days of seminar.
Ninaitwa Evodia Goodson Sanga. Nimefurahi kuona mazingira masafi, walimu wanatufundisha vizuri. Afya bora
Kwa maisha bora.
Bwana, najisikia vizuri, nipo kwenye mkutano, tumejifunza kula mboga za majani.
Majina naitwa Lela Oswald Ngulu. Nitaanza na chumba cha afya. Chumba cha afya tumejifunza jinsi ya ulaji. Tusiwe tunakula chakula huku tunakunywa maji. Tukiwa tunakula chakula huku tunakunywa maji, tunatengeneza pombe tumboni. Kwa majina naitwa Loveness Mkidani Vilini. Kwa kweli ninavyojifunza, nimejifunza hadithi za Biblia, nimejifunza uumbaji, nimejifunza na afya. Nikitoka hapa nitaenda kuwasimulia na wenzangu kuhusu hadithi za Biblia, afya na uumbaji. Nitaenda kuwasimulia wenzangu kwamba Yesu anatupenda na anatujali. Alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu.
There is this old saying from our ancestor, "Alisifuye jua limemwangazia," meaning that anyone who praises his sun, it has shone on him or her. Most of the missionaries felt blessed during these 5 days. It was a unique experience in their mission.
Hi, my name is Biswick, and I was a teacher in this program. I was teaching them health, and then being a teacher, I also found myself to be a learner. I've learned a lot from these kids, but I just have to mention two things. What I've observed is that they easily forgive, and then secondly, they all have hope to grow. And the same has to happen with us because, we need to grow spiritually. So we have to accept this childlike heart.
Hello, I am Teacher Rachel. It has been a huge blessing to run the VBS program in our school. The children have enjoyed a lot. They have learned a lot of studies. We have been teaching them Bible studies. I am so happy that the children cooperate very well. They are eager to learn and positive to receive. And we are so happy that we are engaging with the children in different programs such as games, playing with them, coming close to them, understanding their mind. This has been a very big blessing to us and also to me personally as a teacher. It had helped me to cheer up my mind and also my spirit. And as we know, Jesus said that unless we be like little children who are positive to learn, who are positive to receive, and who have the cheerful spirit like them, is when we are going to inherit the kingdom of heaven. So I am encouraging you that you all welcome to the next season of VBS program in our school. Bye-bye.
While in mission, some of the children had questions. Can you imagine? One of the questions was about evolution. Check this out.
Haya, sikiliza mwalimu. Sokwe akawa kwenye mti. Haya, akabadilika, akaanza kuwa na nani? Zikaanza kuondoka nywele kidogo kidogo. Akawa yani anakuwa ngapi naelewa mwalimu? Kama ziko kama saba. Akawa kama ngedere. Akaanza kubadilika.
Anainama.
Anainuka, anainuka. Haya, ikapata hatua ya tatu.
Nilikuta sokwe ipo kwenye mti imesimama. Nikakuta ipo chini. Imefanya hivi. Mwisho kafanya hivi.
Sasa si ni uongo huo? Mimi ndo nawaambia hizo falsafa zote ni uongo, sawa? Falsafa ya ukweli ni ya nani? Ya Mungu. Ukisema hiyo kwamba mtu anaibuka hivyo, sawa? Sikiliza sasa kinachotokea. Ina maana hakuna Mungu. Umeona ile hatari hiyo?
Ndio.
Ina maana Mungu hakuumba.
Ndio.
Umeona hiyo hatari hiyo?
Ndio.
Halafu namkufuru Mungu.
Kwa hiyo muwe makini na hizo falsafa. Mnasikia wadogo zangu?
Ndio.
Hata sisi tulipokuwa shuleni kule tuliambiwa hivyo, lakini ukweli tumefuatilia, tulidanganywa.
During this mission, another crew was doing its missional work silently. This was a team of tailoring students. This is what among of them had to say.
Kwa majina naitwa Halima Hagai Ndolezi, mwanafunzi wa Eden Valley mwaka wa pili. Katika wiki hizi mbili tumekuwa na mbaraka semina ya watoto. Tumebarikiwa sana na watoto wamebarikiwa sana katika masomo ambayo wanayapata, na tumekuwa na huduma ambayo tukiwapatia. Sasa tuna zawadi ambayo inaenda kutolewa. Tumewashonea begi kama 40 kwa siku tatu, na tumewashonea sketi kubana t-shirt ziko 40, sketi 20 na suruali 16 kwa siku moja. Na hapa ni masaa ya jioni saa mbili saa mbili tunaenda kumalizia suruali katika siku hii ya leo. Tumebarikiwa sana, Mungu awabariki.
Oh, what a joy! This is what happened after the children received their gifts.
Naitwa Upendo Tomaso Sanga. Nimefurahia kwa zawadi, nimefurahia na walimu.
Kwa majina naitwa Faith Chesco Kyando. Nafurahia kwa zawadi niliyopewa. Nasema asante na kwa Mungu. Nimejifundisha vitu kadhaa. Mungu alivyoniambia natii, nitakuwepo mwaminifu. Pia nimejifunza uumbaji, nimejifunza jinsi Mungu alivyoumba siku ya sita binadamu na wanyama. Kwenye afya nimejifunza maji. Maji ni muhimu sana kwenye miili yetu pale unapoumwa na kutoa msongo wa mawazo. Pia kwenye Biblia nimejifunza kuwa mkweli, tuwe tunaongea ukweli vile Mungu alivyotuambia, sio tunaenda kwa watu kudanganya.
What a friend we have in Jesus! It's all about His grace. It was a blessed time with the children, a 2-year-old dream that at last came true in 2022, as Nadesh Van Voort testifies.
It has always been a dream at Eden Valley to have a program for children, Vacation Bible School. We came up with the idea from home 2.5 years ago, but we couldn't make it become true because we didn't have a team. There's a lot of work to work with children. So this time when the MIBI came, they had a very good spirit because they had just 1 week to prepare everything. And when we heard about the vacation, the Easter vacation, we said, it's time, let's do it. And they didn't murmur, they didn't complain, they gave their best. And it's just wonderful to see the children answering questions. And they don't realize, those children, that this is a seed planted for eternity. So it is our dream really to see that this little seed will bring.
And what about the cooks?
Today we were baking simple apple cake and something Madam calls floniard.
Yeah, like that.
I don't know, I can't pronounce it very well, but yeah. And we also did, what else did we do?
Okay, the cake, crisps cake,
Vegan.
Vegan crisps cake.
Okay, yeah, we had 3 things to bake and it was amazing to get your hands dirty and make.
Yeah, it was very amazing.
Yeah.
When we think about medical missionary work, most of what that comes in our mind maybe is about applying poultices or prescribing herbs, etc. But this, more than this, basically, one might think of getting sick person he or she is attending to. Throughout the journey with the children, only 5 days had given us experience and understanding what Jesus Christ meant when he said in James 1:27, pure religion and undefiled one before God and the Father is this: To see the fatherless. We were very joyful serving the children and sowing seeds upon them. And now, the thing is this: the cheerfulness and the joy of the children had left a sunshine in our heart. VBS 22 has been a blessing for this first season we are having. I'm Ezekiel Kayanda. Be blessed. Praise to the Lord for this wonderful moment. Children really enjoyed themselves while learning precious lessons from their lives on earth and for eternity. Glory be unto thee, God, our mighty Savior.